But residents of Lamu are also praising recent investments in medical infrastructure at the county referral hospital, calling it a turning point in healthcare delivery. Speaking to our reporter Martin Mwaura, they said King Fahad Hospital has brought much needed relief to patients who once had to travel to other counties for similar services. The facility has now emerged as a regional leader in specialized care. Have a look.
Kama 10 ama tuseme 5 iliyopita, huwezi fananisha King Fahd Hospital na miaka sasa tuko nayo. Unajua sasa kulikuwa na mambo mengi, tulikuwa tunafanya referral. Mgonjwa kidogo nataka ICU, referral. Mgonjwa anataka kitu fulani, referral. Wale wagonjwa walikuwa wakikufa hapa, na kwa kipindi hiki cha sasa utakuta kuna upungufu fulani ambao kwamba umepungua kwa hali ya juu. Na hizi yote ni nini? Ni kutokamana na ile service ambazo kwamba ziko wapi? Ziko pale. Wakati wa nyuma kulikuwa hakuna CT scan, kulikuwa hakuna ICU, kulikuwa hakuna almarai. All those things now ziko. So utakuta sahii daktari anajua wazi mimi namtibu mgonjwa wangu, si kwa kubahatisha.
Hospitali yetu ya King Fahad zamani ilikuwa vifaa hakuna. Mtu ana ugonjwa labda chakula hawezi kumeza vizuri, kama hiyo CT scan mpaka aende Mombasa na hizo nchi zingine za nje. Lakini sasa hivi kuna CT scan, pia mtu anaweza kujifungua na operation vizuri na ambapo zamani alikuwa watu pia operation ni shida mpaka aende kwingine.
Siku hizi hakuna tena referral, mfano kama ya kuchukua gesi, mfano ya kuchukua gas ile oxygen. Oxygen sahii inapatikana Lamu Referral Hospital. Zamani wakati kitambo ilikuwa oxygen ilikuwa ikitumana kutoka Mombasa kuja Lamu. Sahii tunashukuru.
We have seen quite a number of patients visiting these hospitals from neighboring counties such as Tana River and Garissa. And truly, because Lamu receives the least amount of resources, we are extremely strained in manner of handling these patients. However, we have gone out of our way to make sure that all Kenyans get equal services here in Lamu, be it a patient from Lamu or neighboring counties.
Ukienda pale utaenda tu upate vipimo, urudi nyumbani ukapumzika, kwa sababu dawa hakuna mpaka ndio Ibn Sina. Ibn Sina dawa ni maalfu. Sasa hivi ukiambia shilingi 500 tu kwenda kununua dawa pale hospitali, huwezi kwenda kununua Ibn Sina.
Our needs for medicine per year is about 360 million shillings. That's for Lamu County. We are able to allocate about 100 million shillings. So we still have a gap of about 260 million for us to cover that gap.